Leo tena tuko na Mr. Kidama. Hakika mambo aliyopitia ni makubwa na ni mengi sana, ni mazito. Tega sikio lako, macho yako kupata story hii. Hakika itakufundisha na itakuhuzunisha, au kama una mchango au maoni yoyote unaweza ukashirikisha na atayapokea, mambo yote yataendelea. Hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakae sawa, from one place to another place, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kubadilisha mazingira, hasa hasa katika jamii zetu za Kiafrika. Mambo mengi sana yanatokea. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii tuko naye sisi hapa Foxe TV. Kaka, habari?
Asante. Vipi hali kaka?
Safi, kwema.
Kwema, pole na kazi.
Asante. Sasa tungependa kuanza kabisa Mr. Kimalo. Kidama. Tunataka tufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi, majina yako kamili kabisa na utupe story kabisa yote mpaka leo hii uko na sisi hapa.
Almaarufu naitwa jina langu wa Kidama Amiri Juma, ni mzaliwa wa mkoa wa Tabora, wilaya ya Urambo, kata ya Kaliua, tarafa ya Kaliua, kata ya Usinge. Safari yangu ya maisha mpaka kuja kufikia katika mazingira ya Dar es Salaam, changamoto kubwa ilinikuta nikiwa kule kule nyumbani. Mazingira yangu ilikuwa ni mambo ya kimaisha. Nilimpata mwanamke alinipenda, nami nikampenda, tukawa tunaishi, lakini bahati mbaya mzazi alikuwa hanipendi, ambao ni mama. Lakini mama yule nikuja kugundua hanipendi kwa sababu ni mama alikuwa na mahusiano na baba zangu. Kwa hiyo baada ya pale walikuwa wanakutana kwangu hivyo.
Yaani mama
Yake yeye binti,
yake binti ambayo ni mama mkwe,
mama mkwe, alikuwa na mahusiano na kakaangu. Kwa hiyo mazingira yale yakawa magumu kwetu sisi, baina ya mimi na mwanae. Lakini tayari pale sisi tuna mahusiano na tunapendana. Yule binti ikafikia hatua akapata ujauzito, lakini tumepitia changamoto. Ile wa kwanza ikatolewa, mimba ya pili ikatolewa, mimba ya tatu ikatolewa, ile ya nne ikaja ikatolewa. Baadaye binti akahamishwa akapelekwa kwa mjomba wake sehemu moja inaitwa Kombe, kutoka Usinge kwenda Kombe. Amekaa sana kama miezi 4, akaja akanitafuta. Ananiambia naitwa na mjomba wake. Mimi sikuamini. Baadaye mjomba wake alinitafuta. Enzi hizo tunatumia Siemens zile na Nokia zile za kufunua. Akanitafuta, nikawa nimeongea naye, akaniambia nakuhitaji nyumbani. Nimekaa kama siku 2 nikaenda kwao. Baada ya kwenda kwao, nimekaa siku kama ya kwanza tumezungumza na yule mzee ambaye ni mjomba wake, tukawa tumekubaliana. Basi nipo pale nimekaa siku kama 3. Akaja mama yake akapiga simu kwamba huyo aliyepo hapo ni jambazi, amempokea jambazi. Kwa taarifa zikawa zimezagaa katika kile kijiji. Baadaye mimi jioni ni jambazi.
kwamba wewe ni jambazi.
Jioni watu wananchi wamezingira pale, tumtoe jambazi hivyo. Mwisho wa siku mimi nimewekwa kati na lengo lilikuwa niue. Lakini namshukuru yule msichana alinisaidia. Alinisaidia sana sababu alisema kama mnaweza mkamzuru huyo mtu basi mtu huyo wote, sababu huyu sio jambazi, huyu ni mpenzi wangu, ni mume wangu mtarajiwa. Kwa ile ikaja kuwa issue baadaye binti akamweleza mjomba wake vizuri jinsi ilivyokuwa na mahusiano ya mama yake na kaka yangu. Kwa mjomba akalielewa. Mimi ikabidi pale nikawa nimetafuta sehemu nyingine ya kulala, nikamwambia niondoke. Nikatoka nikaenda kwa jamaa mmoja anaitwa Ruta.
Kwa hiyo wananchi walikuelewa baada ya kusema yule mwanamke kukutetea pale kwamba huyu ni mwanaume wangu na sio jambazi.
Baada ya pale niliambiwa nitoke katika lile eneo. Kwa mimi pale nikatoka nikaenda kwa mshikaji mmoja anaitwa Ruta, ni mtu wa nyumbani. Yule Ruta namtafuta nimpe shukrani kwa sababu kanisaidia, alinisaidia kiasi kikubwa sana. Nililala pale saa 11 alikuja yule mwanamke afanya utaratibu wa kunisafirisha, nimeondoka, nimeenda nyumbani. Na pale ndipo nilipokuja kuuchukia umaskini. Sababu yote yote ni umaskini. Ningekuwa niko vizuri inaonekana mimi ningekuwa ni mpaka leo niko na yule binti na tungekuwa tuna maisha mazuri, labda na future za watoto wetu zingekuwa katika mazingira mazuri. Lakini baada ya hapo mimi nimekuja nikatoka nikaanza maisha, safari ya kuja kuyatafuta maisha. Lengo lilikuwa nifike Dar es Salaam, lakini nikaja nikakwamia Dodoma.
Sasa tunataka tufahamu yani huyo Ruta unamshukuru kivipi na kwa nini uliuchukia umaskini? Yaani hapo tu kwenye hicho kijiji ulipofika.
Ruta alinisaidia kivipi? Kunipa kwanza hifadhi ya kulala pale. Lakini pili, kuuchukia umaskini. Ufukara ni kitu kibaya sana, kwa sababu inaanzia kwenye mazingira ya familia zako. Ipoje, mna hali gani? Lakini je, ningekuwa nipo katika mazingira ya familia bora, yote asingetokea. Ina maana mimi ningekuwa na yule binti na mama asingeweza kunitengenezea mazingira ya kutaka mimi kunizuru. Kwa nilifikiria kwamba nguvu zangu mimi mwenyewe ndizo zinanifanya mimi kuishi maisha mazuri. Hilo tu. Simaanishi kuingia katika mazingira ambayo tofauti. Imani yangu inanipa, hakuna binadamu aliyekuja duniani kuja kusumbuka, ila tunapitia njia tofauti kumkufuru Mwenyezi Mungu. Na mimi naliamini hilo, Mungu ametuleta duniani tuje tumwabudu yeye. Haya mambo mengine yatatokea tu. Kwa hiyo baada ya pale kuja kutoka kwenda Dodoma, nimekaa kwa muda kama miaka 3 4, nilisahau. Alinitafuta, bwana mimi nataka kuolewa. Nikamwambia olewa, kwa sababu mimi future tena kurudi tena kuoa, mimi natafuta hela. Kweli yule aliolewa kule kule katika kile kijiji cha Kombe, kutana na mwanaume hivyo wakawa wameoana, naye alikaa miaka 5 tu kwenye hiyo ndoa. Wakagombana. Mwanaume wamelima tumbaku, si imekuwaje pesa zile kupata ile hela. Mwanamke akachomwa kisu cha paja. Baada ya yule mwanaume alipopata ile hela akaenda kuoa. Sasa mwanamke kulalamika, anaambia bwana haiwezekani, kama vipi unaweza kuondoka. Akakachomwa kisu pajani. Kwa hiyo ndoa ikamefanyaje? Kwa na mimi huku nikapitia tena msukosuko mwingine, nikaingia kwenye mahusiano ambayo tena ya mama na mtoto. Ya mama na mtoto. Mama ananihitaji, mtoto ananihitaji. Lakini hapo mimi nilikuwa nipo kwa mjomba wangu. Yule mtoto alikuwa ni mwanafunzi wa sekondari. Mama alikuwa ni mwanakamati sijui kwa mambo ya kijiji, serikali ya kijiji. Mjomba alikuwa ni mtendaji wa kata. Kwa pale mimi nilipofikia alikuwa anaitwa Tumaini MC.
Ambako wewe ulikofikia.
Kwa yule mama alikuwa ananitaka mimi, nika mtoto ananitaka. Kwa sababu mazingira nilivyokuja kugundua yule ni mama yake na yule mtoto. Kwa nikajua kabisa hapa ni changamoto. Sasa ile issue mimi nika date naye yule mtoto kiukweli.
Wewe ukawa unamtaka yule mtoto sasa.
Nataka yule mtoto. Bahati nzuri ikaja nikafanyikiwa, lakini kufanyikiwa kwenyewe nilipata mtihani. Ule mtihani mpaka leo mimi Dodoma sifiki sehemu moja inaitwa Majeleko. Sifiki kabisa.
Yeye alikuwa mwanafunzi na wewe ulikuwa mtaani tu unapambana.
Mtaani tu nilikuwa na aso.
Lakini mwanafunzi ndo alikupenda wewe, lakini sio wewe kwenda kumtongoza mwanafunzi.
Sio mimi kwenda kumtongoza, hapana. Sababu pale walikuwa wanakuja, mimi nilikuwa niko pale nyumbani, wanachota wanakuja kuomba maji hivyo. Na nilikutana na changamoto pia ngumu. Yule binti nilitoka siku nimeenda Dodoma mjini, nimerudi, binti alivyoniona akanimwagiza mtu, alikuwa anaitwa dada mmoja anaitwa Rosa. Bwana namuhitaji, mwambie wewe bwana Kidama namuhitaji nyumbani kwako, tukutane saa 1. Mimi nikawa nimefika pale, nimekaa, mjomba akaniambia tutoke tuende tukaangalie mpira. Tumeenda kuangalia mpira. Na nikakumbuka kitu kama saa 2 kwamba na ahadi na binti. Baada ya kuwa mjomba nikamwambia bana mimi naondoka, akaniambia sawa, lakini kuwahi mapema. Mimi nikatoka. Nilivyoenda nikakutana na yule binti pale kwa yule Rosa. Sasa tukio ambalo nilikuta, nyumba ilikuwa, tulipoingia ndani kwenye ile nyumba ilikuwa nyumba ya tembe. Yaani juu udongo, chini udongo. Kwa huwezi kupia, kidirisha ni kidogo dogo. Kwa mimi nimefanya, tumekaa tumezungumza, tukajikuta katika mazingira yale Kwa mimi mara umeenda safari umerudi mara mbili, ya tatu kumbe watu wanatuchungulia kwenye dirishani. Mwisho wa siku
Yaani mlikuwa mnafanya tendo la ndoa,
ndoa. Mwisho wa siku baba anashuhudia ile tukio akiwa anachungulia dirishani. Kwa tulivyomaliza babake yeye.
baba yake yeye.
Sasa kile kisa cha madenge ndicho kilichonikuta mimi. Baba alikuwa ana rungu, anapanga, anashoka, ana mkuki, ana silanga, ana ile nyengo kwa Wagogo wanasema nyengo, ile kama vile panga la kukatia miti vile. Pale ilikuwa mtihani kidogo. Nyumba ilikuwa na vyumba viwili, chumba kimoja kwa na vyumba vitatu, seble, chumba chumba. Kwa sisi tulikuwa chumba hiki, baada ya baba kuunga mlango sisi akasema binti ananiambia baba huyo. Nikaona hapa mtihani nafanyaje? Kaangalia juu kuna miti. Na ni dongo tupu limefunika. Kidirisha ni kidogo, napitaje? Pale nikapata ujasiri, nikavaa suruali, chukua nilikuwa na koti na t-shirt, kwa nikavaa kwa koti ile koti nikavaa mkono mmoja ukawa unaning'inia. Huu mkono mmoja ndio nimevaa. Sasa tukawaza, tukatoka chumba hiki tukaenda chumba cha pili, ambao chumba alikuwa analala dada yake Rosa. Hii kaka ni historia ya kweli ambayo kiukweli nilikimbia mpaka mate yakakauka mdomoni. Yule bwana kuingia kwenye kile chumba, yule mzee akasema bana fungueni, fungueni, matokeo akabomoa mlango. Wakaingia ndani. Chumba tulivyokuwa nacho tulikuwa sisi, yule binti tuliingia wote chumbani kwenye kile chumba cha yule kakake na yule Rosa. Kwa tukaingia chini ya kitanda. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuingia uvunguni. Wa pili ndo yule binti. Sasa cha ajabu nilikuja kugundua binadamu anabonyea kama sponge. Hasa pale unapokamatwa ugoni. Mimi
Kwa sababu mtu anapokuwa kwenye hatari muda, yani kitu chochote anaweza kukifanya. Kwa hiyo baada ya kubonyea kule,
baada ya kubonyea kule, kwa binti kanifuata naye akaingia. Sasa pale nikawa nawaza natokaje humu ndani. Pale ikawa ni changamoto. Baba yupo mlangoni na watu wamezingira ile nyumba. Kilichotokea, mimi kila nikijaribu kujibinya naingia nabonyea kama godoro vile, yani nabonyea najihisi kama vile ndo naenda sponge lina nini. Kwa nimeenda, binti akaniambia tunafanyaje? Nikamwambia mimi sielewi. Ikabidi mama mtu kaingia kile chumba cha pili ambacho tulikuwa sisi tumejificha. Katika kupiga tochi hivi akatokea mwanae, akamvuta, akampiga. Binti akatoka nje. Wakati anatoka nje kakutana na babake mlangoni. Yaani yule mzee vifaa vyake vyote na maana alikuwa anaua kabisa. Yule mzee alichokifanya kamvuta yule mtoto wake ndo akawa anampiga. Sasa wakati anampiga kaacha upeno, yaani nafasi pale ya mimi ya mtu kupita. Ila pale akiwa na hasira. Kwa mama yule hivyo akapiga tochi hivi akani, wewe kweli wewe kutembea na mtoto wangu? Akanivuta nikatoka. Hivyo toka, huwezi amini mimi nilishikwa na butwa, yaani nimesimama hivi namwangalia mama. Afu sielewi chochote cha kufanya. Yule mama alichokifanya alinipiga kofi mgongoni, ni kama alinifungua akili yangu. Nikaona hii ni nafasi ya kupita. Basi pale nitoka kama mshale. Nduki. Mimi nimekimbia, yule mzee alivyo, mama anasema huyo. Mzee kaacha mtoto tukaanza kukimbizana. Achana babu na watu wa goli ng'ombe. Achana nao wachungaji wa ng'ombe. Wanaambia vibaya, lakini Mwenyezi Mungu alinilinda. Nimekimbia, nimefika sehemu kuna pacha. Hii pacha hapa katikati kuna jengo la serikali ya kijiji. Hii pacha ikienda hivi kwa mbele yake kuna njia ambayo inaenda nyumbani. Pacha hii inaelekea, ukipita hivi lazima utoke uende nyumbani kwa ambao nilikuwa naishi kwa mjomba. Afu ukienda hivi kuna eneo limezungushiwa minyaa, ndio eneo la shule. Lakini limewekewa miba ile wanasema misalagunga kwa Dodoma, ambao umezungusha kama mlulu. Sasa nikawa nimezunguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikafikiria huyu akisimama kwenye kona ina maana atanikamata kirahisi. Sasa hapa nafanyaje? Nikinyooka hivi nitakamatwa mbele. Nikinyooka hivi nitakamatwa mbele. Njia fupi lazima nipite kwenye miba ili nifike.
Kwa pale mimi nilichokifanya maamuzi magumu. Hapo niko peku. Mbio mbaya. Nilifika pale kwenye ile miba, nilikanyaga, nikavuka. Yule mzee alifika pale kachanganyikiwa, akapiga lungu chini. Mimi nimezunguka naingia nakimbia nikafika nyumbani na kuta watu waishajaa. Shangaa.
Ina maana mzee kilimshinda kupita kwenye ile miba.
Kwenye ile miba ilikuwa mirefu, yani kama urefu wangu mimi mipango hiyo.
Ila wewe uliruka kwenye hatari.
Mimi niliruka. Ni hatari.
Kibiology, wanabiology wanadhani wanajua kipindi mtu anapokuwa kwenye hatari inakuwa anaweza kufanya kitu chochote.
Yeah.
Nimesahau hilo neno kwa kibiology zaidi.
Yaani kiukweli niliruka, afu hata mimi sikutegemea kama ningeweza kupita katika mazingira kama yale. Lakini Mwenyezi Mungu alinilinda, nikaruka, nikapita. Nilivyopita actually nafika nyumbani nakuta tayari wagogo wako pale, watu wamejaa.
Walishakufahamu kwamba ni kijana anakaa wapi.
Kwa nani? Kijana wa mtendaji. Sasa shangazi yangu ndo ile issue aliichoma kwa sababu siku ile alikuwa anaongea sana. Oh, rafiki yake ni mtu fine tu wa maneno. Mimi nikatoka. Na kweli nilivyoona anasema rafiki yake maneno, kwa sababu nilikuwa nimejibana kwenye nyumba moja mashine ya kusaga. Na pale ile nyumba ipo karibu na hospitali. Yule jamaa alikuwa anakaa kwenye nyumba ya dokta mmoja hivi. Sasa nimekaa nikawaza pale hapa niende pale ndo msaada wangu mkubwa. Sina sehemu nyingine ya kwenda. Kwa haraka haraka nikabidi nimfuate yule. Nilivyomfuata, hodi, maneno vipi fresh, kanifungulia. Bana vipi? Nikamwambia mimi nishaharibu. Na tayari alishajua. Na yeye alishalisikia ile swala, akaniambia bana ingia. Mimi nikabidi niingie kwenye chumba ambacho cha store anachowekeaga vitu kama madawa madawa. Ndo akanifungulia nikaingia. Na miguu inauma, miba ishachoma sana kwenye miguu. Lakini maumivu yale siyasikie. Sababu nikifikiria maisha ya huku, nimenusurika kifo. Mimi nimekaa mpaka saa ngapi wakaja kugonga pale usiku. Hodi hodi, maneno wenyewe kina nani? Mimi Abu, vipi safi kwema kwema, he tatizo nini bwana? Tunamhitaji mtoto wa mtendaji. Akaambia bwana hapa sio kwao. Oh, tutavunja mlango. Sasa pale ile ni hospitali. Na ina maana kama wangefanya mambo ya vurugu ingeonekana pale vitu vimepotea. Wakashauriana hapa hii ni kesi. Wale wakaondoka, wakaenda kukaa nyumbani pale.
Na wewe ulikuwa unawasikia kabisa.
Mimi nawasikia wakakaa nyumbani pale. Unajua wamekesha pale, wanakoka moto, wame nini? Wananisubiri.
Baba, wewe baba mtu na mama mtu. Yaani unaona kijiji.
Mama, baba mtu na wanakijiji wamekaa pale wananisubiri mimi sitakuja. Na yule binti tayari baada ya baba kumwachia pale wakati anampiga, na yule binti alipotea. Kwa mimi nimepotea, binti kapotea. Ikaonekana mimi tumekutana huko, tumeondoka. Sasa pale ndio ilikuwa issue tena mbaya. Mimi nilivyofikia saa 10 nilitoka sehemu moja Majereko mpaka kuja kuipata Chalinze nyama saa 10 usiku. Kwa nilitembea sana, kuna ni kipande kirefu.
Ina maana sasa wakati wao wanakusubiria pale wamekoka hadi moto kwamba utokee kwa mjomba wako, wewe ukaamua sasa kuondoka.
Walisubiri kule kwa mjomba wangu. Ile nafasi nikaipata ndo nikaondoka. Kwa kuondoka, jamaa alinipa viatu. Maneno alinipa viatu, kwa nikawa nimevaa, lakini vilikuwa vinaniumiza kwa sababu kutokana na miba. Nilitembea kiasi kirefu mpaka kuja kuipata Chalinze nyama. Sasa kutoka pale Chalinze nyama tena sina pesa mfukoni. Napataje usafiri wa kufika sehemu moja inaitwa Bugiri? Pale kama mtihani. Nimetembea kwa mguu. Nimeenda nikafika Chinangali, sehemu moja wanapolima zabibu, kuja nikapita ndo na vidonda hapo.
Na hapo una vidonda hapo.
Lakini natembea na maumivu siyasikii kwa sababu pale nafikiria, yani hapo unakimbia tu, unafikiria hapa nikionekana unajua ndo nimeisha. Ikabidi nimeenda mpaka nilifika Bugiri na masaa 10 mpaka saa 6 nikawa nimefika pale Bugiri. Mimi naingia nyumbani ndo kwa mjomba pale. Ingia pale, wewe vipi safi? Nikamwambia mimi bwana niacheni kwanza nikakoga, na hivyo koga nikala chakula. Kwa chakula shangazi pale nimekula nimemaliza. Sasa kuna mdogo wangu anaitwa Kesi, mtoto wa mjomba, akawa anacheka. Anambia ushaliharibu. Aliharibu. Kwa mimi tunaongea tunacheka hivyo. Dogo akaniambia kaa chini kutoe miba.
Ndo akaanza kuwa ananitoa miba. Sasa tumemaliza kutoa miba, nikaondoka nikaenda sehemu moja inaitwa Bugili madukani kwa bibi. Nimefika kule nikamsalimia, akaongea ongea naye, nikamhadisia jinsi ilivyokuwa, akaniambia hapa inabidi uende wapi? Kwa mama yako Dodoma mjini ambayo ni Nzuguni. Nikamwambia sawa. Mimi nimerudi huku nyumbani kwa mjomba Loltolu. Yaani wakati tunatembea namuona kitu kama saa 9 saa 10 mchana ya jioni, saa 10 ya jioni. Ananiambia kesi, ananiambia oya, huyo sio Zai yule. Nikamwambia hawezi kuja huku. Akaniambia ndio yeye, nikamwambia hapana.
Zai ambaye ndo mwanafunzi.
Nikamwambia sio, hawezi kuja huku. Kwa hiyo yule Zai alivyo sikuwahi kuja kumwangalia ni yeye. Sasa pale mtihani ukafikiria sasa huyu tena ananiletea matatizo. Nimekimbia shida kule naye anakuja tena kuniletea shida. Sasa pale tumemuita akaja hapa kapale, vipi safi, kwa hiyo mbona umefika huko? Namuuliza, ananiambia oh, mimi ndio hivyo nimeambiwa wewe umepelekwa polisi, si umekamatwa, kwa hiyo na mimi nilikuja tukafungwe wote kwa sababu kama tukio tumelifanya wote. Nikaona hii tena hii issue. Sasa nafanyaje? Nikataka kesi, akaniambia hapa mimi nina hela.
Mtoto alikupenda sana.
Mtoto alinipenda sana. Kesi akaniambia mimi nina hela hapa na shilingi 30,000. Nikamwambia basi niazime hiyo pesa. Tumpe huyu afanye nini aondoke. Binti akasema kama mtanipa hela mimi naenda Dar es Salaam. Tena ikaja kuwa ni ngumu kwa sababu yule tena angepotea. Ningemweka mazingira magumu mjomba. Katika mazingira yake ya kazini kwake na wale wananchi. Ikabidi Kesi akaniambia kaka, lakini baba yupo njiani anaweza akaja. Hebu kwanza huyu tumpeleke nyumbani. Aende pale apumzike, aoge, atakula, afu akishatoka pale atani. Kwa yale mazingira kweli nikaona ile ni pointi. Na dogo alikuwa na ushauri mzuri. Tukawa tumemchukua tumempeleka paka nyumbani. Shangazi alipomuona, wewe vipi sasa? Akamwambia binti ndo huyu huyu, akawa anacheka. Kakutana na watoto wa mjomba pale kina Esther, Pendo. Wanataniana taniana pale, ikabidi wamempa nguo, kaoga, kamaliza. Binti kaingia kupika chakula cha jioni. Sasa kati anapika pale kidogo mjomba akaja. Naongea ongea naye mjomba haelewi, yani kaisha kuwa mkali. Nikamwambia hapana, usikasirike, binti kaisha kuja. Akasema wewe acha upumbavu. Nikamwambia yupo ndani anapika. Kwa hiyo mjomba akanibadilikia baadaye akasema nikikuta hayupo tutagombana. Kweli mjomba akaenda akaita, we Zai, Zai, kaitika be. Mjomba anashangaa, ha? Kweli tena likawa picha jingine. Mjomba akamuuliza, vipi? Akamwambia subiri kwanza. Binti kapika kamaliza. Mjomba ana wasiwasi, akamwambia bana ngoja basi niende kituoni, kishatoka kule nakuja. Inabidi mjomba aondoke. Kaka kama nusu saa karudi. Alivyorudi kiukweli sasa yule binti ndo alitoa mazingira halisi ambayo nilimuona ni jasiri sana, ambao hata mjomba hakuwahi kufikiria. Binti akamwambia mimi usihofu, tunaondoka mimi na wewe mpaka nyumbani. Tukifika nyumbani mimi na ushahidi mkubwa ambao hata huyu mwenzangu hatakuja kupata tatizo, nitamsaidia, lakini hata wewe ndakutoa kwenye matatizo. Mjomba akajiuliza, wewe utamtoaje kwenye matatizo wakati mwenyewe una matatizo? Akasema subiri. Akasema kwanza tule, tumekula tumemaliza kula, ndo akaanza sasa kuongea. Akamwambia mimi headmaster mimi aisha nitaka na barua yake ninayo.
Headmaster alimwandikia barua huyo mwanafunzi.
Huyo mwanafunzi alikuwa anaitwa Mwalimu Kandido. Kwa hiyo barua unayo? Akasema ndio ninayo. Kwa hii mimi ni pointi, mimi nitamkaa na huyu, mimi sia na huyu. Kwa mimi shule nitaendelea kusoma na huyu mimi nitamkataa. Isitoshe wewe sasa unaweza kufanya maamuzi yako ambayo unayajua wewe, kutaka kujua mtoto wako yuko wapi. Inawezekana tayari ushamuua. Kwa mjomba akapata pointi ile. Akamchukua akawa ameondoka. Alivyo.